Haleluya, haleluya! Bwana Yesu ainuliwe. Mungu akutende mema, mtu wa Mungu ambaye popote pale ulipo unapotazama sahihi katika kipindi chetu cha Sauti ya Upako wa Miujiza katika chaneli yetu pendwa ya Sauti na Simulizi SNS. Mungu akubariki sana watu wote ambao mmekuwa mkifuatilia vipindi vyetu mara kwa mara. Mungu awabariki, na tumepata shuhuda nyingi za watu ambao kupitia kipindi hiki mmekuwa mkifanikiwa na Bwana akiwainua na wengine kufunguliwa. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji na Nabii Enock Mwasambogo, mwanzilishi wa huduma ya Karmel Deliverance International Ministry iliyoko Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Na tumekuwa na ibada kubwa sana siku nyingi, au siku ya wiki Jumapili iliyopita tumekuwa na ibada kubwa sana. Watu wengi walifunguliwa, watu wengi waliponywa bila kujali dini, dhehebu wala kabila. Lakini napenda pia kukumbusha ama kukualika katika ibada yetu kubwa ya siku ya Jumatano. Tutakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja siku ya Jumatano. Kuanzia asubuhi nitakuwa nikionana na mtu mmoja mmoja Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Nitakuwa nikionana na wewe uso kwa uso. Ninapokutana uso kwa uso na wewe, Mungu unifunulia siri na chanzo cha tatizo ambalo limekushikilia. Na hata kama aliyekuroga alishakufa, Mungu unipa neema ya kufungua. Kwa sababu wakati unakuroga Mungu aliona, na Mungu huinua watu kwa ajili ya kusaidia watu. Mungu hutumia watu kwa ajili ya kusaidia watu siku zote. Na kama Mungu ameniinua mimi au amenipa neema ya kukusaidia bila kujali dini, dhehebu wala kabila, uwe una hela uwe hauna hela, wote ni mali ya Mungu. Mimi Mungu amenipa neema, nimepewa bure neema hii na ninatoa bure bila kujali dini yako wala dhehebu yako. Unachohitaji wewe ni kuchukua hatua ya imani kufika Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Lakini ukiwa mbali, wewe ambaye huwezi kufika Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba, unaweza ukapiga hizi namba za simu ambazo zinapita hapa chini. Unaweza ukapiga hizo namba, ni namba zetu za huduma. Utapokelewa na wasaidizi wetu, utapokelewa na wahudumu wetu, na watakupa nafasi ama neema ya kuongea na mimi moja kwa moja. Mungu akubariki na akutende mema sana. Siku ya leo tunaenda kwenye somo ambalo linasema kilichopotea sasa kimeonekana. Unaweza ukaandika hapo chini kwenye komenti, kilichopotea cha kwangu kitaonekana. Somo inasema kilichopotea kinaenda kuonekana ama kimekwisha onekana. Katika Biblia ukisoma kitabu hiki cha kitabu cha Samuel wa kwanza, kitabu cha Samuel wa kwanza, Samuel wa kwanza, ukisoma kwenye kitabu cha Samuel wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 3 na kuendelea, Biblia inasema hivi: na punda za Kishi baba yake Sauli walikuwa wamepotea. Kisha akamwambia Sauli mwanaye, haya basi, twaa mtumishi mmoja pamoja nawe, uondoke uende ukawatafute punda hao. Mstari wa 4 unasema hivi: naye akapita kati ya nchi ya milima na milima ya Efraimu, akapita katika nchi ya Shalisha, lakini hawakuwaona. Kisha wakapita katika nchi ya Shalimu, wala huko hawakuwako. Wakapita kati ya nchi ya Benjamini, lakini hawakuwapata. Mstari wa 5 Biblia inasema hivi: hata walipofika katika nchi ya Sufu, Sauli akamwambia yule mtumishi wake aliyefuatana naye, haya na turudi, baba yangu asije akaacha kufikiria habari za punda akatufikiria sisi. Mstari wa 6, naye akamwambia, tazama, katika mji huu mna mtu wa Mungu, naye ni mtu mwenye kuheshimiwa, yote asemayo hutukia kweli kweli. Basi twende huko, labda yeye ataweza kutuambia habari ya safari tuiendeayo huyo mtu. 7, ndipo Sauli akamwambia mtumishi wake, lakini angalia, kama tukienda tumpelekee mtu huyo kitu gani? Anauliza swali, maana chakula kimekwisha vyomboni mwetu, wala hapana zawadi ya kumpelekea mtu wa Mungu. Tuna nini sisi? Mstari wa 8, mtumishi akamjibu Sauli akasema, tazama, mkononi mwangu nina robo shekeli ya fedha, nitampa huyo mtu wa Mungu fedha hiyo, atuambie njia tuiendeayo. Atuambie njia tuiendeayo. Mpendwa, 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 mpendwa unanitazama sahihi, sijui ni kitu gani kwenye maisha ambacho umekipoteza. Sijui ni kitu gani katika maisha yako umepoteza.
Biblia inatuambia habari ya kisa cha mtu mmoja anaitwa Mzee Kishi na mtoto wake jina lake aliitwa Sauli. Mzee Kishi akamwambia mwanaye Sauli, tazama, tumepotelewa na wanapunda. Hebu mchukue mfanyakazi mmoja muende mkatafute wanapunda kule walikopotea. Biblia inasema Sauli mtoto wa Mzee Kishi wakaondoka kwenda kutafuta wanapunda. Na walipoondoka wakaenda sehemu mbalimbali kutafuta mwanapunda. Biblia inasema kaenda mlima wa Shalisha, hawakupata wanapunda. Wakaenda sehemu za Benjamini, hawakupata wanapunda. Wakaenda Shalishali sijui, hawakupata wanapunda. Wakaenda miji ya milimani, hawakupata wanapunda. Lakini Biblia inasema yule mtu aliyekuwa akisindikizana, Sauli akamwambia kijana wake, hebu tazama, asije baba akaacha kutuwazia, akaacha kuwazia punda, akaanza kutuwazia sisi. Ni vizuri turudi nyumbani. Lakini mfanyakazi wake ama mjakazi wa Sauli akamwambia, Bwana, katika mji huu yuko nabii wa Mungu, yuko mtu wa Mungu, na huyu mtu wa Mungu chochote asemacho hutokea kweli kweli, chochote anachosema kinatokea kweli kweli. Labda twende tukamwendee, ayamkini atatuambia habari ya njia yetu. Lakini wakauliza tena, Sauli akamwambia mfanyakazi wake, sasa tuna nini mimi na wewe? Kawaida unapokwenda kwa nabii lazima uwe na sadaka, uwe na zawadi, uwe na zawadi. Huyo akamwambia hatuna zawadi yoyote ya kupeleka machoni pa nabii ili aweze kutuambia habari ya njia yetu. Yule mfanyakazi akamwambia, mimi nina robo shekeli, twende tutumie robo shekeli hii tukampelekee nabii ili atuambie habari ya njia yetu, atuambie habari ya safari yetu, atuambie habari ya wanapunda baba yetu. Bible inasema wakakubaliana, wakaondoka. Ashukuriwe Mungu, walifika kwa nabii na wakampata. Ukiendelea kusoma huko mbele. Lakini point yangu kubwa leo, nataka nikuulize unanitazama, ni kitu gani ambacho umepoteza? Ni kitu gani ambacho unakitafuta kwenye maisha yako? Ni nini ambacho unakitafuta? Umepotelewa na nini na bado mpaka leo hujakipata? Ayamkini umepotelewa na mume wako, umepotelewa na mke wako, unahitaji arudi. Umepotelewa na mpenzi wako, unahitaji arudi, unatamani arejee tena, umepotelewa naye, unahitaji arudi. Ni kipi? Tuliona msanii mmoja alipotelewa na mchumba wake juzi kati hapo, alipotelewa, lakini akatafuta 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 akatafuta, akapata, akarudi mchumba wake, sijui ni nani, akarudi. Kwa hiyo inawezekana na wewe kuna kitu kimepotelewa na bado unakihitaji kile kitu. Sauli alipotelewa na wanapunda wa baba zake, Mzee Kishi, akawa anatafuta punda wa baba. Nakumbuka punda nyakati zile ilikuwa ndo magari. Nyakati zile punda ndo walikuwa wanabeba mizigo. Punda nyakati zile ilikuwa sawa na guta, wanabeba mizigo, ni bodaboda wanabeba mizigo, ilikuwa ni pick up zinabeba mizigo, zinabeba vyakula. Watu wanaposafiri umbali mrefu wanabeba kupitia punda. Kwa hiyo punda walikuwa wana thamani sana katika maisha ya Mzee Kishi. Walikuwa ni wa muhimu sana katika ile familia, kwa sababu hata walikuwa wanaingiza kipato kupitia punda, walikuwa wanapata faida kupitia punda. Lakini wale punda wa faida wamepotea, na haijulikani ni wapi wamepotelea, haijulikani ni wapi wameenda. Ndio maana Mzee Kishi anamwambia kijana wake, hebu chukua mfanyakazi mmoja mkatafute hao wanapunda kupotelewa. Ayamkini umepotelewa na kazi. Kazi yako pengine ndio mwanapunda wako, biashara yako ndio mwanapunda wako. Mwingine yamkini umepotelewa na wateja, wateja wamepotea kwenye biashara yako. Maana watakaporudi faida utaiona, pesa utaiona. Ni kipi ambacho kimepotea, umepoteza na unahitaji kirudi? Inawezekana umepoteza mechi na unatamani mechi ijayo ushinde. Inawezekana timu yako imeshindwa, imepoteza, inatamani ipambane irudi.
Naomba Napolo anacheka. Lakini mechi unatakiwa urudishe. Ni kipi umepoteza? Muulize jirani yako uliyekaa naye, ni kipi umepoteza? Inawezekana huyu Sauli alitafuta punda, wewe unatafuta nini? Sauli anatafuta punda. Inawezekana unatafuta mchumba, unatafuta mke, unatafuta mume, unatafuta shule nzuri, unatafuta kazi nzuri, lakini hujaipata. Ni kipi unachotafuta? Mwanapunda wako ni nani? Mwanapunda wako ni nani? Sauli alipoteza mwanapunda. Wewe punda wako ni nani? Inawezekana alipoteza kwa mazingira ya ushirikina, alipotea, lakini walijua, na inaonekana kabisa, inawezekana ni mazingira ya kishirikina alitumika, nguvu za giza zilitumika, nguvu za maajabu zilitumika, lakini kilichowasaidia walipotambua yuko mtu wa Mungu. Sikiliza mpendwa, unapopata changamoto usiwe mwepesi kukimbilia kwenda kuroga, usiwe mwepesi kukimbilia kwenda kufanya ushirikina, Tafuta Mungu, tafuta Mungu. Usiwe mwepesi kukimbilia kufanya matambiko, mazindiko. Tafuta Mungu. Sauli wametembea, wametafuta, wamekosa. Wanasema sasa tutafute nabii wa Bwana. Tutapokutana na mtumishi wa Mungu, oh my God, nyota itang'aa tena. Tutapokutana naye, oh, mwanapunda atarejea tena. Come on. Ninaona chochote ulichopoteza, by fire by force, ninakirudisha katika jina la Yesu. Pokea kilichopotea. Pokea katika jina la Yesu. Ayamkini ulikuwa na gari ukauza kwa bei rahisi sana. Ulikuwa na vitu vya thamani ukavipoteza kimaajabu maajabu na uelewi. Kuna mtu mmoja alikuja kuniona siku moja ofisini kwangu kanisani. Akaniambia, Prophet, nilikuwa na magari, nilikuwa na nyumba, maisha yangu yalikuwa mazuri, nakula ninachotaka, navaa ninachotaka, naenda ninakotaka, pesa ya kusafiri kwenda wapi ni kawaida kwangu, lakini nilikuja kupigwa na kitu kizito, vitu vyote mpaka sasa hivi hata 10,000 ya chakula sina, 10,000, vitu vyangu vyote vikapotea, nyumba zikauzwa, pesa zenyewe hazikudumu, magari yakauza, wengine wakachukua tu benki kwa sababu walikuwa wanadaiwa mikopo benki huko, wakachukua. Maisha yake yakabadilika kabisa, yakaharibika. Hayamkini kuna mtu anitazama sahihi, unapitia kwenye situation ngumu kama hii, unapitia kwenye wakati mgumu kama huu, nataka nikutie moyo. Sauli aliuliza twende kwa nani? Mfanyakazi akamwambia twende kwa nabii, twende kwa muonaji, twende madhabahuni, twende kanisani. Unatafuta mtoto mpendwa, kamuulize Ana alimpata wapi mtoto? Madhabahuni. Unahitaji mtoto, miaka nenda rudi, mtoto patikana madhabahuni. Inawezekana kabisa hauna shida kwenye kizazi chako, hauna shida, lakini kwa nini upate? Kuna tatizo la kiroho, na watu wa rohoni ndio tunatoa majibu ya kiroho yatakayodhihirika katika maisha yako ya mwili, katika maisha yako ya kawaida. By fire by force. Ni kipi ambacho umepoteza? Yesu alisema kwenye mfano wake mmoja, akasema mtu akiangusha senti yake chini ataitafuta mpaka ipate, na atachukua mwanga ataweka juu ili aitafute ile siliva yake aipate. Akishaipata ataifurahia. Sauli alitafuta mwanapunda wa baba yake, lengo apate. Mpendwa, utakapopata mwanapunda wako, furaha yako itaongezeka. Unatafuta nyumba, nataka nikwambie, umefanya kazi miaka nenda rudi, una make money lakini hauna maendeleo. Ni kipi ambacho umepoteza mpendwa? Umepoteza nini kwenye maisha yako? Umepotelewa na kitu gani? Leo kuna upako wa urejesho, upako wa kurejesha kilichopotea, upako wa kurejesha kilicho cha kwako. Chochote unachokitafuta Ninaachilia upako wa kurejesha katika jina la Yesu. Ninarejesha chochote ulichopoteza. Iwe ulipoteza kazi, na iamuru kuanzia sasa katika jina la Yesu, ukapigiwe simu tena kazini na ukarejee by fire by force. Kile ulichopoteza, pokea upako wa urejesho. Pokea upako wa kurejeshewa cha kwako. Pokea upako wa kurejeshewa cha kwako. Pokea upako wa kurejeshewa ndoa yako. Pokea upako wa kurejeshewa kazi yako. Pokea upako wa kurejeshewa familia yako. Chochote kilichopotea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mtumishi wa Mungu Sauli alipoona punda baba yake mzee Kishi walipopotea, walipotea, lakini upako wa urejesho ulirejesha wanapunda. Alipokutana na nabii Samueli, punda wake wakarejea. Ninakutangazia nayo mtazamaji unayotazama sahihi, katika jina la Yesu Kristo, chochote ulichopoteza, chochote ulichopotelewa nacho, by fire by force, ninaachilia upako kirejee katika jina la Yesu. Ulipoteza kazi, pokea kazi yako tena katika jina la Yesu. Ulipoteza nyota yako, ulipoteza kibali chako, ni kwa jina la Yesu, pokea kibali chako sahihi, pokea kibali sahihi, pokea kibali sahihi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Chochote ulichopoteza, ayamkini umepoteza heshima yako, umepoteza kuaminiwa tena. Ulikuwa ni mtu unayeaminiwa, lakini kosa moja likasababisha usiaminike tena. Ukapoteza uaminifu mbele za watu ambao unawaamini. Ukapoteza uaminifu mbele za watu wanaokusaidia maisha yako, wanaosupport maisha yako. Ukapoteza uaminifu. Na ulipopoteza uaminifu, maana yake ukawa unatafuta namna ya kurudi tena. Kila ukiomba msamaha hawakusikilizi. Kila ukiomba msamaha hawana mpango nawe. Sikiliza, naitwa Father Dr. Enock Mwasambogo. Ninakutabiria leo katika jina la Yesu. Ninasema pokea upako wa kurejeshewa kilichopotea katika jina la Yesu. Pokea upako wa urejesho. Ninarejesha kazi, ninarejesha ndoa yako, ninarejesha familia yako katika jina la Yesu. Sio ndoa imesharejea afu unaanza kiburi kwenye ndoa yako. Utatusumbua watumishi wa Mungu. Ukisharudi uwe na nidhamu. Vile ambavyo mwenzio hapendi, achana navyo. Vile ambavyo mwenzio anapenda, fanya hivyo ili muende pamoja. Biblia inasema watu wawili hawezi kutembea njia moja wasipokuwa wamekubaliana au wamepatana. Wawili wanatembea njia moja waliopatana. Wasiopatana hawezi kutembea njia moja. Ukiona wawili wamepatana wanatembea njia moja, ujue wamepatana. Lakini wasiopatana hawezi kutembea njia moja, kwa sababu kila mmoja atakuwa na mlengo wake. Kila mmoja atakuwa na mtazamo wake. Lakini ukiona wanatembea njia moja, ujue wakati mwingine kwamba kila mmoja ameridhika na anaamini katika uwezo wa mwenzie. Anaamini katika fikra alionayo mwenzake. Kwa hiyo unaweza pia kutembea mlengo mmoja. Kuna mahali wataenda pamoja, kuna mahali watatofautiana kwa sababu ni binadamu. Sijui kama naongea na mtu unanitazama sasa hivi. Ni kipi ambacho umepoteza? Sauli alipotelewa na wanapunda wa baba yake. Umepotelewa kazi. Umepotelewa mashamba yako. Yamkini mashamba yako watu wanataka kukupokonya ama kukuibia. Inawezekana umepotelewa na nyumba yako, una kesi leo mahakamani, unapambana kurudisha nyumba yako, unapambana kurudisha hati yako, unapambana kurudisha hati miliki zako ambazo zimechukuliwa, unapambana kurudisha upate pesa yako. Wamekwambia hawatakulipa fedha, na fedha yako ni jasho lako. Katika jina la Yesu. Haijalishi uko wapi, haijalishi uko mbali kiasi gani, weka mkono katika skrini yako sahihi. Chochote ambacho kimepotea katika maisha yako, weka mkono katika skrini yako sahihi katika jina la Yesu. Iwe ni skrini yako ya simu, weka tu mkono wako kwa imani katika jina la Yesu. Ninaachilia upako wa urejesho hapo hapo ulipo. Pokea upako wa urejesho katika jina la Yesu. Ninarejesha chochote ulichopotelewa nacho. Ninaatamka katika jina la Yesu Kristo. Ninakirudisha katika jina la Yesu. Kama Nabii Samueli alivyotabiri kwa habari ya Sauli ya kwamba punda baba yako utawapata, rudi nyumbani, na aliporejea akawapata. Natangaza punda baba yako awapate, natangaza ukawapate Kazi yako ukaipate, biashara ukaipate, elimu yako njema ukaipate katika jina la Yesu. Pokea by fire by force. Bwana akujalie mema yote uyatakayo, yote uliyotafuta. Haijalishi umestruggle kwa miaka mingapi kutafuta ajira, umetafuta miaka mingapi, haijalishi mchumba miaka mingapi. Ninachoamini baada ya maombi haya kuna muujiza unaenda kurejea kwako, kuna baraka inaenda kurejea kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akufanikishe, Mungu na akutetee, na Mungu akupiganie sahihi katika jina la Yesu. Ninapomalizia kipindi hiki, nataka nikukaribishe kila Jumatano iendayo kwa Mungu. Tunakuwa na ibada ya ukombozi na kufunguliwa, na ni ibada ya upako wa maji. Unakuja na maji yako, hatugawi maji, unakuja na maji yako, tunayaombea, ninayatamkia neno la mamlaka, na yale maji utaenda kumwaga kwenye biashara yako. Kama mahali pana uchawi, uchawi utaharibika. Kuna ushirikina, ushirikina utaharibika. Na Jumapili ya wiki hii kutakuwa na ibada ya upako wa chumvi. Jumapili ya wiki hii, Jumapili ya wiki hii, kama ilivyoandikwa, walipochukua chumvi wakamwaga kwenye chanzo, kile chanzo kikaharibika. Chanzo kwa kinatoa mapoza, kinatoa uharibifu, kinatoa mikosi. Walipomwaga mtumishi wa Mungu Nabii Elisha, mauti haikutokea tena, wala kuzaa mapoza hayakutokea tena, vifo havikutokea tena, mikosi haikutokea tena. Napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika ibada ya Jumapili hii, Jumatano na Jumapili, Mbezi Beach, Tanki Bovu kwa Komba. Ukiona pata shida, piga hizi namba za simu zinazopita hapa chini na utapata maelekezo. Mungu akubariki sana na nikutakie siku njema. Nikutakie siku njema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuna mtu anataka nimwombee sahihi. Kuna kitu nataka nimwombee mtu mmoja sahihi. Yes, weka mkono kwenye kifua chako. Weka mkono kwenye kifua chako. Weka mkono kwenye kifua chako sahihi, namna hii. Weka mkono hapo. Yes, weka tu mkono hivi. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu aliyeweka mkono kwenye kifua chake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kuanzia sasa ninamwombea baraka na kibali na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Mungu mpatie bidii ya kufanya kazi mtu huyu. Mungu ukamzidishe kwenye kipato, Mungu akuzidishe kwenye kipato chako na kwenye uchumi wako katika jina la Yesu. Na kuanzia sasa ninatakasa nyota yako. Ninatakasa nyota yako ikang'ae, na ninaibariki nyota yako yazidi kung'aa. Kila waliopanga kuichafua nyota yako kuanzia sasa zikachafuke za kwao, na ya kwako ikazidi kung'aa kwa upako wa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea baraka hii, pokea kibali hiki, pokea kufanikiwa katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki.